Kufanya shughuli zake. Naam, na huko Kenya zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuapishwa kiongozi wa upinzani wa muungano wa NASA Raila Odinga, Wakenya wametakiwa kuwa na wazo la kuwa na bunge la wananchi. Katika ziara yake kwenye maeneo kadhaa nchini humo, Odinga amesisitiza kuwa kuundwa kwa bunge la wananchi kutasaidia katika kutetea maslahi ya Wakenya na kupambana na ufisadi. Swali ni je, Wakenya wanafahamu majukumu yatakayotokana na kuundwa kwa bunge la wananchi? Hubbah Abdi anatuarifu zaidi na majibu yatatokana na taarifa hii.
Muungano wa NASA umekuwa mbioni katika baadhi za jimbo nchini Kenya kushinikiza kuundwa kwa bunge la wananchi. Haya yanajiri baada ya NASA kupinga matokeo ya uchaguzi uliompa ushindi Rais Uhuru Kenyatta.
Sababu ya hii mikutano tunafanya ambayo inaitwa People's Assemblies, madhumuni yake ni kusikia vile pembe ya Kenya yote zinasema.
Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya kiuchumi Daktari David Ndii, lengo la muungano huo kupitia bunge la wananchi litahakikisha mwaka 2018 kuwa mwaka wa haki na usawa kwa kila Mkenya licha ya eneo analotoka nchini na bila kujali majina yao.
Hatutaki Kenya ya makabila ya kutawala na makabila ya kutawalwa. So we must agree. Tutahakikishaje kama utawala ni ya Kenya mzima, hiyo utawala we are all at the table. Kama ni kuzunguka tuhakikishe inazunguka, kama ni kutawala pamoja tuamue.
Mbali na hayo, bunge hilo vilevile litatumiwa kutetea demokrasia na kurudisha utawala wa kisheria. Lakini je, mwananchi wa kawaida anaelewa vyema majukumu yanayotokana na bunge la wananchi?
Vile wamesema ati wataanza bunge ya wananchi kila sehemu Kenya mzima, hiyo itaharibu, kwa sababu ni mambo ya siasa, si ya kujenga nchi.
Tayari muungano wa NASA vilevile umeunda jopo maalum litakalochunguza visa vya ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka serikalini. Hata hivyo, Wakenya wanahisi kuwa bunge la wananchi halitakuwa na nguvu, kwani kuna idara tofauti nchini Kenya iliyotwikwa majukumu hayo na vilevile viongozi waliochaguliwa kutoka uwakilishi wa wadi hadi ugavana wanaopaswa kutetea maslahi ya Wakenya na kukabili visa vya ufisadi.
Sisi tunataka tuelezwe, wana bunge la wananchi liko registered katika political party ama katika civil societies? Hiyo ndio swali mimi ninauliza.
Hisia kinzani inazidi kutolewa na Wakenya kuhusu majukumu yatakayotekelezwa na bunge la wananchi iliyopendekezwa na muungano wa NASA. Wakenya wengi sasa wanapendekeza muungano huo uweze kueleza kwa undani ni yapi ambayo yatatekelezwa na bunge hilo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Shukrani Hubbah Abdi. Na Rais Donald Trump anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa viongozi wa kisiasa na kiuchumi katika mji wa mapumziko wa Davos huko Uswisi. Tayari wanaharakati wa masuala ya uchumi na utandawazi wameanza kuandamana kupinga kuhudhuria kwa kiongozi huyo wa Marekani kutokana na msimamo wake wa kukosoa mikataba ya biashara ya kimataifa. Ikiwa ni mara yake ya kwanza kuhudhuria mkutano huu, Ijumaa atahutubia na kukutana na viongozi wa China na Korea Kusini waliokasirishwa na uamuzi wa Trump kuongeza ushuru katika bidhaa zinazotoka nchi zao na kuingia Marekani. Kujua mengi zaidi, tuungane sasa na mwenzangu Abdul Shakur Abud aliyetuandalia taarifa hii.
Rais Trump anahudhuria kwa mara ya kwanza mkutano huo unaozingatia masuala ya kiuchumi na biashara duniani, ambako wafanya biashara wanapata fursa kuzungumza na wanasiasa juu ya uwekezaji wa kimataifa na masuala ya kiuchumi. Mshauri wa masuala ya kiuchumi wa White House Gary Cohn amewaambia waandishi wa habari kwamba Rais Trump anakwenda kuwaambia viongozi wa dunia wawekeze Marekani.
We're going to the World Economic Forum to share President Trump's economic story, to tell the world that America is open for business.
Tunakwenda katika jopo la uchumi duniani kueleza matukio ya kiuchumi ya Rais Trump na kuiambia dunia kwamba Marekani iko wazi kwa biashara.
We want the world to invest in America.
Cohen anasema Rais Trump atakutana na baadhi ya viongozi wakuu wa biashara duniani hapo kesho usiku na kuwahimiza kuwekeza zaidi Marekani na kuwavutia wenzao.
Kiongozi huyo wa Marekani atahutubia mkutano huo siku ya Ijumaa, ambako atakutana na viongozi wa China na Korea Kusini ambao hawajafurahi na uamuzi wake wa wiki hii kuweka ushuru mkubwa kwa bidhaa za nchi hizo zinazoingia hapa Marekani. Akizungumza jana Jumanne, waziri mkuu wa India Narendra Modi alikiri kwamba utandawazi umepoteza nguvu zake, lakini kuonya kwamba kujenga kuta mpya za biashara sio suluhisho.
पूरी दुनिया
Athari mbaya za aina hii na vipaumbele visivyo sahihi vinaweza kusababisha hatari sawa na jinsi mabadiliko ya hali ya hewa au ugaidi zinavyofanya.
Modi alikuwa akizungumzia sera za Trump za kutaka kufunga soko la Marekani kupitia sera yake ya Marekani Kwanza. Wanaharakati wanaoandamana katika miji mikubwa ya Uswisi, kwa vile hawezi kuandamana kule Davos, walitaka Trump asihudhurie mkutano huo kutokana na sera zake za kupinga uhamiaji, kutaka kujenga ukuta na hasa matamshi yake ya hivi karibuni ya kutusi nchi za Afrika. Hali kadhalika sera yake ya kujiondoa kutoka mikataba ya kimataifa ya biashara na mabadiliko ya hali ya hewa. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Christine Lagarde kwa upande wake anasema licha ya kwamba uchumi wa dunia umeanza kukua kwa kasi, lakini kuna watu wengi kabisa wanaoacha nyuma na ukuaji mpya na kufufuka kwa uchumi ambao haujashuhudiwa kwa muda mrefu. Kwako Mary.
Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amewaambia maelfu ya wafuasi wake wiki hii kwamba ataendelea na vita yake ya kisiasa licha ya matokeo ya kesi yake ya rufaa ya rushwa inayomkabili. Maelfu ya watu waliandamana kumuunga mkono kiongozi huyo wa zamani wa mrengo wa kushoto mwenye umri wa miaka 72 katika mji kusini mwa Porto Alegre ambako kesi yake ilitarajiwa kusikilizwa leo. Taasisi ya Bill and Melinda Gates Foundation inatarajia kuwekeza dola milioni 45 kwa ajili ya virutubisho na programu za mpango wa uzazi huko Burkina Faso. Melinda Gates amesema hayo alipotembelea mji mkuu wa Ouagadougou. Fedha hizo zitatumika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3 kwa ajili ya kusaidia afya kwa kina mama na watoto huko Burkina Faso. Sehemu ya fedha hizo, dola milioni 34, zinatarajiwa kugharamia programu zinazohamasisha virutubisho kwa watoto wachanga na watoto wadogo pamoja na kuboresha afya na kupata chakula kwa gharama nafuu. Uturuki inataka kuendelea kuwa na majeshi yake nchini Syria kupitia shambulizi lake lililofanya kwa wanamgambo wa Kurdi kaskazini magharibi mwa Syria. Amesema hayo mchambuzi wa mambo kutoka Russia. Abbas Juma, mchambuzi wa masuala ya Russia na Mashariki ya Kati, alitoa maelezo hayo wakati akichangia kuhusu malengo ya Uturuki ya kufanya operesheni dhidi ya wanamgambo wa Kurdi, kundi linalojulikana kama YPG nchini Syria katika eneo la Afrin. Na katika taarifa nyingine, msichana mdogo anayeishi katika jimbo la Florida hapa Marekani hawezi kutumia mikono yake, lakini hilo halimzuii kuishi maisha yake yenye mafanikio. Anatumia miguu yake kufanya kazi nyingi, hali inayomfanya kuonekana kuwa jasiri na hodari. Kusikia zaidi kuhusu Khatira Ibrahimi, mzaliwa wa Afghanistan, tuungane na mwenzangu Idi Ligongo akitueleza kwa undani zaidi.
Binti wa miaka 30 Khatira Ibrahimi hajawahi kutumia mikono yake toka alipokuwa msichana mdogo nchini Afghanistan. Alipata tatizo la dystonia ambalo ni matatizo ya mfumo wa fahamu. Kwa hiyo alianza kutumia miguu yake mpaka pale alipohamia Marekani na familia yake.
هر روز کوشش می‌کردم.
Kila siku najitahidi kufanya kitu tofauti ili watu wanitambue kwa mafanikio yangu na si ulemavu wangu.
Khatira alipata mafunzo yake nchini Afghanistan, lakini akiishi jimboni Florida, Khatira alipata fursa ya vifaa bora. Aliboresha ujuzi wake wa kutumia miguu yake kuandika na kufanya kazi kwenye laptop. Alimaliza elimu yake ya sekondari na kupata shahada ya ufundi katika chuo kikuu cha Florida State.
Well, for Khatira, we had to move around furniture.
Kwa Khatira ilibidi tuhamishe samani, kwa hiyo tulitengeneza madawati nadhani 6 kwa ajili yake, kwa sababu tuligundua kwamba atakuwa katika madarasa 4. Tuna dawati moja katika kituo cha majaribio na tuna dawati jingine katika mgahawa, ili kama atakula mlo wake chuoni awe na nafasi ambayo ataweza kutoka nje na kiti chake cha magurudumu kukaa na kutumia mguu wake kula.
Kujituma kwa Khatira kuzoea hali yake ya ulemavu kunatambulika.
Hatukuonyesha kama hawezi kufanya kitu. Kamwe hatukuonyesha upande huo wa kwake. Kila mara huzungumzia changamoto na alifanikiwa kuzikamilisha.
Khatira anapenda kuandika mashairi, ni njia ya kuelezea hisia zake. Wazazi wake wanajisikia fahari sana.
Binti yangu anatupa upendo, ni mkalimani wetu. Tuna tatizo katika kuzungumza Kiingereza. Khatira anatusaidia kutatua tatizo lolote katika nyaraka zetu.
Khatira anaamini katika kujituma kuliko hali aliyokuwa nayo ya ulemavu, na ndicho kinachombainisha yeye hivi leo na kumsaidia kuweka malengo yake ya baadaye. Idi Ligongo, Washington.
Naam, na katika meza ya teknolojia tuungane sasa na mwenzangu Sunday Shomari, ambapo kwa kukudokezea tu anaarifu kuhusu wananchi wengi nchini Uganda watanufaika na mashine mpya ya mionzi kwa ajili ya tiba ya saratani.
Asante Mary Mgawe. Hivi sasa wananchi wengi zaidi nchini Uganda wataweza kupata matibabu ya kansa baada ya kuwekwa mashine mpya ya mionzi iitwayo teletherapy, kuanzia kutokana na kwamba mashine ya zamani iliharibika mwaka 2016 na kuacha raia wa Uganda wakiwa hawana namna ya kuweza kupata matibabu. Sasa huko Uganda, taasisi ya kimataifa ya nguvu za atomic na Uganda wamechangia gharama za mashine hiyo ikiwa ni zaidi ya dola 812,000. Dr. Orem Jackson wa Uganda anaeleza kwamba kila mwaka katika miaka michache iliyopita kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wapya wa kansa nchini humo, na kwamba taasisi hiyo ya kansa imekushaandikisha wagonjwa wapya zaidi ya 7,000 na wanaokwenda kutibiwa ni kati ya 34,000 hadi 37,000. Lakini kwa nchi yenye takriban watu milioni 40 kama Uganda itahitaji msaada wa mashine 40 ili kuweza kufikia viwango vya kimataifa vya kutibu watu wake. Sasa waziri wa afya wa Uganda Dr. Ruth Aceng anasema bado kuna mengi yanahitaji kufanyika ili kuweza kufikia mahitaji hayo ya matibabu. Sasa kutengenezwa kwa mashine hii na kurudisha huduma za radiotherapy kumewezekana baada ya Uganda kupata ruhusa kutoka shirika la kimataifa la nguvu za atomic. Na mkuu wa shirika hilo Yukiya Amano anasema alipoingia madarakani mwaka 2009 hali ya kansa barani Afrika ilikuwa inatisha, huku nchi zipatazo 28 kwa wakati huo zikiwa hazina mashine za kutibu ugonjwa huo. Mashine hiyo aina ya Cobalt 60 inatarajiwa kuanza kutibu mgonjwa wa kwanza wa kansa itakapofika mwezi Aprili mwaka huu wa 2018. Kwako Mary Mgawe.
Naam, na Sunday, mashine hii imepatikana Uganda baada ya shirika la kimataifa la nguvu ya atomiki kuruhusu. Sasa hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba shirika hili imeshachunguza kwamba mashine hizi zipo katika viwango vya kimataifa, na ndio maana sasa inaweza kutumika na itasaidia raia wa Uganda. Kwako Mary.
Shukran sana Sunday Shomari, natumaini teknolojia hii itaweza kuenea zaidi katika nchi nyingine za Afrika. Basi mtazamaji, tuungane tena kesho kwa kipindi kingine cha Duniani Leo, na usikose kutufuatilia zaidi kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com.